Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua leo ametangaza kwamba atatoa mwelekeo wake wa siasa unaolenga uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Gachagua anasema hatua hiyo inajiri baada ya mikutano yake na Wakenya kutoka sehemu mbalimbali kule nyumbani kwake Wamunyoro huko Nyeri, huku akishtumu serikali kwa kutenga pesa za umma kutafuta kura na uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya. Huyu hapa ni Kevin Mutai ambaye ana maelezo ya kina.
Ya siasa inazidi kuchapa ndani ya mrengo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, mashambulizi hayo yakimlenga Rais William Ruto na serikali yake. Gachagua sasa anadai serikali imeanza kutumia pesa kuwashawishi wakazi wa Mlima Kenya.
The government has diverted public funds meant for our hospitals, meant for our women, wale akina mama, meant for capitation ya kuhonga watu ya Mount Kenya tuwarudi kwa president na ile mtu yake aliweka kwa kazi. All that is taking place in State House in Karen is bribery, is a sin of crime.
Gachagua pia ameilimbikizia serikali ya Kenya Kwanza madai ya kutumia njia ya udanganyifu kutafuta kura za mwaka 2027,
Mjinga akierevuka, mwerevu ako wapi? Ako mashakani. Hao watu wameerevuka. Tulikuwa tunaongea mambo ya bodaboda wakatemwa. Sasa nimeona tena wamerudishwa. Same script.
huku pia akiwasuta wandani wa Ruto wanaomshambulia Waziri Justin Muturi kwa kuikosoa serikali kwa sababu ya visa vya utekaji nyara nchini.
Duale, you are talking about Muturi resigning. We know you are trying to preserve your kinsman, Noordin Haji.
How are you concerned about the insecurity in DRC when under your very watch your government is abducting and killing our young children?
Kama mumechoka na Biden, sisi watu wa Mount Kenya and especially the Ebians tunahitaji huyu mwanaume ambaye alijitokeza kama Riggy G.
Kadhalika, Gachagua ameelezea kwamba azma yake pia ya kuwatetea wafanyikazi walioajiriwa na ambao anadai wamenyanyaswa na mtoza ushuru kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za kisasa na hata sera anazosema ni za kunyanyasa,
Tuunde serikali ambaye it will restore the dignity of the payslip. Zile kodi kama hii ya affordable housing tuitupilie mbali, turudishie mfanyikazi hiyo pesa yake akajenge nyumba yake kwa nafasi yake.
akiahidi kutoa mwelekeo wake wa siasa siku chache zijazo. Kevin Mutai, NTV.